Marekani ni nchi ya utabaka, na matabaka huwa yanaamua nani afanye nini na aweze kupata nini. Ukiangalia tatizo kubwa ni mfumo. Mfumo ambao umewekwa Marekani umewekwa kuwanufaisha wachache, na ili uweze, nitumie Kiswahili cha Kenya, ili uweze kutoboa unajua tunatumia kutoboa kwa maana ya kufaulu. Ili uweze kufaulu inabidi uelewe mfumo, halafu uweze kupambana na ule mfumo. Nitawapa mfano. Nilipokuwa nasomea PhD yangu tulisoma na mwanafunzi mmoja African American, na swala hilo likazuka, maanake lilikuwa darasa la sociology. Mwalimu akauliza swali hilo, mbona Waafrika ambao wamekuja majuzi na wale wa zamani hawapatani? Akanyosha mkono akasema, wewe fikiria hivi, Mwafrika ameamua mwenyewe aje Marekani lini? Sisi tumeletwa kama watumwa. Huyo Mwafrika amekuja, amepewa scholarship asome. Mimi bado ninalipa madeni. Amemaliza shule, anapata kazi, ananunua nyumba. Mimi bado nalipia kodi ya nyumba. Tunawezaje? Inakuwa kama kile kitabu cha mashetani, mpanda ngazi na mshuka ngazi hawezi kushikana mkono. Sasa yani hata mfumo vile ulivyowekwa, ukienda nino mji wa Columbus, kuna maeneo ambayo yametengwa kwamba watu ambao ni wa kipato hiki wanaweza kununua nyumba eneo hili. Mwafrika akienda kununua nyumba eneo ambalo ni la watu weupe, wanasema unashusha bei ya nyumba. Unaona? Kwa sababu nyinyi hamna hela. Profesa wangu anatoka Malawi, nyumba yake ilichomwa mara mbili kwa sababu hawakutaka, wale ni weupe hawakutaka ahamie pale. Mwisho wakakuja wakapiga gari lake rangi la matusi, mambo ya matusi. Kwa hivyo, halafu ukiongea na wa Mexico ambao huwa wanapita kule kwenye migodi wanaibukia Marekani. Unaona? Wanasema mimi nitafanya chochote lakini nitokezee pale, ninachojua ni kwamba nitakuwa bora kuliko Marekani mweusi. Unaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusu swala hili. Alafu la mwisho, kwa sababu sitaki kuchukua muda, Afrika inasawiriwaje Marekani? Vita, magonjwa, vifo, yani hakuna. Jana mgeni wa heshima alizungumza kuhusu kwamba Tanzania ina rais mwanamke. Hata alipochaguliwa, uliona CNN ikitangaza? Lakini wacha njaa ibuke Ethiopia. CNN itatangaza mambo hayo yote na kuonyesha Waafrika wanavyo. Mimi nilienda kuzungumza katika darasa la 8 wakati mmoja. Mtoto mmoja akanyosha mkono, tena ananiuliza kwa Kiingereza, have you guys stopped chopping each other's heads over there? Yani unajua, yani mmeacha kukatana vichwa. Unaona? Sababu picha ambayo amepewa ni hiyo. Baada ya biashara ya utumwa, na nitaacha. Baada ya biashara ya utumwa, kuna Waafrika ambao walipewa ruhusa wahamia Afrika, wale waliokwenda Liberia. Kuna waliokwenda, hata Charles Taylor rais wa kwanza wa pale alitoka Pennsylvania. Kuna wale waliokwenda pale lakini wakaona hawezi kuishi, wengine wakarudi. Kuja mbele miaka ya 60, Black Power Movement, waliotaka kujinasibisha na Uafrika, kina nani, Maulana Karenga na wengine, kuna wale ambao wamechukua majina ya Uafrika, lakini utakuta ni wachache mno. Kule unakofundisha katika chuo kikuu, mfumo umewekwa kiasi cha kwamba ni wachache mno African Americans ambao wanafika chuo kikuu, kwa sababu wanatakiwa wafeli huko katikati ndio wafanye kazi jikoni na wafagie na mashambani. Yani, acha nikomee tu hapo. Kwa hivyo, yani ni mambo mengi mazito.
Ndiyo.